Mimi nilipokuwa bunge nilijulikana ya kuwa ndiye mtetezi wa mambo ya bandari isiweze kunyakuliwa. Kwa fikra yangu nikadhania ya kwa sasa nishakuwa gavana, hivi vita vitakuwa ni venye kuisha. Lakini kumbe na Mungu amenipangia yake, ananiambia sasa ndio weka gea. Let it be known, kama viongozi wa kaunti ya Mombasa tukiwa tumeshikana kwa mrengo huu ambao kwamba ni wetu sisi. Jana nimekuwa na mkutano na wabunge wa Mombasa, nimekaa na spika kwa niaba ya County Assembly members. Hatuwezi kubebwa kifalafala na bandari. Ni lazima tujue feasibility gani ilofanywa kuonesha ya kwa hii bandari ya kwa leo wanataka kuibinafsisha. Kwa nini wasiende kubinafsisha Kenya Airways ili ndege nyingine zije kuingia hapa Mombasa? Tukianza kuzungumza habari ya ndege kuweza kutua katika Mombasa, tunaambiwa ya kwa Kenya Airways inaangaliwa, lakini leo wanataka kubinafsisha Kenya Ports Authority. Ukienda katika sehemu ambazo kwamba zenye kukuza miwa, viongozi wameweza kushikana. Wana Mombasa, nisikizeni na nisikizeni kwa makini. Na yahisi mimi yale ambayo kwamba mko nayo nyinyi. Mkiona ya kuwa kaunti ya Mombasa imeajiri vijana, mkiona ya kuwa tunajaribu kila njia, mkiona ya kuwa bei ya leseni tumeweza kuipunguza, mkiona ya kuwa ile fedha ya kulipwa na tuktuk na matatu tumeweza kupunguza, sio kwa sababu hatuhitaji fedha, lakini in the laws of economics there is the principle of diminishing returns. Ukachukua ile tauli ukaitia katika maji, ikamue vile utakavyoikamua, lakini mwisho ukaikamua zaidi, itakatika ile tauli, haitoi tena maji. Hawa watu wanaumia. Msione tumenyamaza mkaona ya kuwa tunayakubali. Tunayanyamaza kwa sababu tunachukulia kwanza ya kuwa pengine Mungu amewajalia na uungwana ule ambao kwamba Mungu ametujalia sisi ya kuwa tutakaa na kuzungumza hali ya watu wetu. Lakini mkiona sasa tunazungumza ni kwa sasa Mungu ametufungua macho ya kuwa hamuna muungwana wowote. Nia na madhumuni ni kuweza. Leo nasikia hapa wengine wanasema ya kuwa tuna bandari sijui tuna nini. Haya maji lao angelikuwa na njia ya kuyauza haya maji, pia maji yangeweza kuuzwa haya. Na mimi nazungumza, kuna wengine katika serikali yangu wananiambia, gavana, taratibu taratibu, sije wakakukanyagia. Mimi nauliza swali moja, waziri wa mawaziri wako hapa, Public Service Board, waziri wa afya, waziri wa fedha, waziri kila mmoja. Please tell me, what has the national government done for the people of Mombasa? Kama viongozi tumekaa chini tena tunawaita, hatuwaiti kuja kwenu, tunawaita muje kwetu, muje kutuambia haya fununu ambayo kwamba tunazisikia kuhusiana na bandari. What is the take of the county of Mombasa in this whole transaction? Haya watu wa Mombasa hawezi kubebwa kiholela kiholela. Haiwezekani. Hawa wana viongozi. Hawa wana viongozi. Watu waliamua kuchagua viongozi wao hata kama hawako katika mrengo wenu wa kisiasa. Ni mrengo wa moyo wa watu wa Mombasa. Gavana wa Mombasa ni Abdulswamad Sharif Nassir, like it or hate it. Mbunge wa Mvita ni Machele. Mbunge wa Changamwe ni Omar Mwinyi. Tuna Badi Twalib, tuna Mishi Mboko.
Tuna Rashid Juma Bezimba, tuna Spika Aroro ambaye kwamba anazungumza kwa niaba ya wengi ambao ni wa chama wa ODM. We are not dead. We will master the voice of the people against the voice of dictatorship in this country. Never, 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 ever take us for granted.